Habari gani kaka?
Malka yule shoga yako ni mjamzito.
Ni mjamzito?
Eh. Tena nimekutana na baba yake analalama kweli kweli kwa gharama alizozipoteza shuleni kipindi anamsomesha. Mdogo wangu, hakuna kitu kizuri kama kuchagua. Tena uchague jambo lililokuwa sahihi, ndio unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Nafurahi sana mdogo wangu unavyojifunza kila siku na kuachana na marafiki wapumbavu.
Lakini kaka, Malka ni Malka na mimi ni mimi. Anawezaje kunifundisha tabia mbaya?
Sawa sawa, mimi nafurahi sana mdogo wangu unavyojifunza kila siku. Tena maisha yangu mimi ni kioo na kupo kajitazame, kwa maana kujitazama kupitia mimi unajifunza kila siku.
Asante kaka.
Nikikuona namkumbuka marehemu mama yangu.
Kweli kaka?
Kweli umefanana naye sana sana.
Kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nitaendelea kujifunza, nitaendelea kunukuu maneno yako unaoniambia kila siku na nitaachana kabisa urafiki na Malka.
Awe kunjani man.
Malka mwanangu, ngoja nikupe hadithi kwa ufupi. Unajua nyani waliposikia aliyekuwa anawafukuza wasile mahindi shambani amefariki, walifurahi sana, lakini msimu mnaofuata wa mavuno walipatwa na njaa kali sana, ndipo wakagundua aliyokuwa anawafukuza wasile mahindi ndio mkulima.
Baba bwana, na methali zako.
Malka mwanangu, inatakiwa ujifunze sana unapopata nafasi, kwa maana anayekufundisha akitoweka utapata tabu mno. Je, mwalimu wako darasani unamsikiliza anapokufundisha? Mama Malka,
Be.
nini isiyo mimba hii?
Hamna baba Malka, acha kumfanyia hivyo mtoto.
Haya mambo nilikuwa nasema kila siku, isiyo mimba hii. Nani ulishawahi kuona anashindwa kula?
Basi sawa, usiku mwema.
Sasa hivi usiku, hebu toka hapo ili jicho lako.
Mambo kipepeo.
Mi sio kipepeo, my name is Kisu.
Mtu wangu unazingua sana.
Nazungua kuhusu nini?
Kuna issue nilikwambia kuhusu ile jibu langu, lakini nikija unanizungusha.
Sasa wewe utapenda watu wangapi? Bado una Malka, bado unanitaka mimi.
Malka nishaachana naye.
Umeachana naye? Malka umeachana naye wakati juzi nimekuona naye pale gengeni.
Sikia, mbona unaongea kwa hasira hivyo? Jioni nitakuja kwenu ili tuongee, nitakupa vitu vizuri.
We malaya, unafanya nini hapa barabarani na mume wangu?
Kwani mimi nimejisimamisha mwenyewe hapa?
Unasemaje wewe?
Unathubutu kunipiga mimi? Nimekukosea nini mpaka unanipiga? Kwa sababu mume wako kanisimamisha mwenyewe hapa. Ngoja nikakuletea kiboko yako.
Hivi mwanangu Malka, hivi una mawazo gani na mimi we mwanangu? Mimi unaona nina siku hapa naumwa, hali yangu sio nzuri. We unapita pita tu, unapita pita tu. Hivi usipokuwa na imani na mimi utakuja kumhurumia nani mwanangu? Hapa mimi nashindwa kazi yoyote ile. Ndani maji hamna. Nimekwambia tangia jana maji ndani hamna. We huna habari na mimi. Unashindwa kunielewa mama yako, nikiwa mzima uwaga sikusumbui, kazi zote nafanya bila matatizo. Leo nimekwambia wewe ukanisaidie kazi, huwezi ukajua ukachukulia uchungu kwamba mama yangu anaumwa. Mwanangu, utakuja kuwa na imani lini mwanangu Malka?
Wewe mwanao umezidi. Yaani kila siku unaumwa wewe tu. Yaani unataka kazi za mume wako nikufanyie mimi?
Ndio umefikia hatua hii mwanangu. Yaani unaona vibaya hata kumchotea maji babako. Kwa kweli mwanangu, hatua uliofikia ni mbaya sana. Sasa nakwambiaje mwanangu, usiponisikia mimi, asiyesikia la mkuu huona makuu, na hutokuja kuishi na mtu yoyote yule. Hii dunia ni ngumu sana mwanangu. Majibu ulionayo kwetu sisi wazazi wako sio mazuri kabisa. Yaani umefikia hatua ya kuwa na kiburi kiasi hicho mwanangu, unashindwa kututhamini sisi wazazi wako, utamthamini nani? Kauli ya namna hiyo mwanangu sio nzuri. Sawa, mimi ni mama yako, lakini jua ipo siku utakuja kuishi na watu wengine. Dunia utaiona chungu mwanangu. Hii dunia ni ngumu sana. Usifikiri kwamba wewe hali ulionayo sasa hivi kwetu sisi wazazi wako, na baadaye utakuja kuwa na hali hii. Nasikitika sana mwanangu kutokana na majibu yako yalivyo, lakini dunia itakufunza. Itakufunza, amini usiamini, dunia itakufunza.
Mama naye nimechoka. Yaani kila siku unaumwa wewe tu. Yaani hata kazi zingine za mume wako unifanye mimi. Sasa mume wangu mimi au mume wako wewe? Hiyo tu ni msemo mama. Ulisemaga kule enzi za babu. Mimi siwezi.
Hii ni dunia mwanangu. Dunia ni ngumu sana mwanangu. Dunia hii utakuja kuiona chungu. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Dunia ni ngumu sana hii. Baba Maka.
Vipi mama Malka? Mbona sikuoni uko sawa? Sijakuzoea kwenye hali hii. Vipi?
Mme wangu, kwa kweli huyu mtoto wako sasa hivi amefikia hatua mbaya sana ya dharau. Nimemwambia akatusaidie kuchota maji kule ndani, maji hamna, hata maji ya kuoga wewe hamna, lakini amekataa. Ananiambia mimi hawezi kuchota maji ya kukusaidia wewe, kwamba wewe hawezi kukuchotea maji wewe. Kwa kweli imeniuma sana. Huyu mtoto wetu sasa hivi ameharibika sana.
Ndivyo katamka.
Ndivyo katamka, anasema yani hawezi kukuchotea maji wala wewe sio muda wake wa kukuchotea maji wewe.
Sawa, shika dawa ya kwanza. Najua unajua ya jinsi ya kutumia. Sasa huyu mtoto hanifahamu mimi. Ngoja nimuonyeshe.
Tangia jana namwambia akatuchotee maji ndani, maji hamna, kama unavyojua mume wangu mimi hali yangu sio nzuri. Lakini ananiangalia jicho, ananipandisha, ananishusha, mpaka ananiambia kwamba hawezi kukuchotea maji wewe kwa sababu wewe ni mume wangu mimi. Yeye hawezi kukuchotea maji.
Malka huyu
Malka huyu huyu
ndio anatamka maneno haya.
Ndio mume wangu.
Huyu Malka ndio amesema hivi kweli?
Malka huyo huyo mwanangu, yani anasema hawezi hata kukuchotea maji ya kuoga wewe, sio mume wake, ni mume wangu mimi.
Kwa hiyo kafikia hatua ya kutamka maneno kama
Ndiyo mume wangu.
Ngoja nikufundishe. Kwa nini unamtamkia mama yako? Wewe usipofunzwa na mama yako atakufunza nani? Usipomsikiliza mama yako wewe unakaa unafanya mambo ya kupumbavu na unataka kufunzwa na ulimwengu mbwa wewe? Kambale mweupe. Hivi wewe kitu na namna gani wewe? Ndio maana mimi nilikuwa nampenda sana kaka yako kuliko kulipenda wewe.
Na inawezekana nyinyi mlifanya njama mkamuua, kwa sababu ugonjwa wake sio kawaida. Na sasa nasema nitakunyoosha mbuzi kabisa wewe.
We Marka, mbona sikuelewi? Unazurura ovyo, uko mchafu, unaonekana kama hauko sawa, umejaa mawazo. Una shida gani?
Ni kweli mwalimu, mimi hapa nipo na matatizo. Nyumbani nimefukuzwa na hapa na ujauzito. Yaani hata sielewi. Nimekuwa tu ni mtu wa barabarani. Nalala vichakani, nashinda na njaa. Yaani nipo tu natangatanga.
Mimi nitaenda nikakuombee msamaha nyumbani, ila nataka uniambie huo ujauzito nani kakupa, ili niweze kukusaidia, ili sheria kali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziweze kuchukua mkondo wake na ziweze kukusaidia wewe hapo. Nani aliyekupa huo ujauzito?
Ni mkaka tu anakaa mtaa wa pili kutoka pale nyumbani. Anaitwa Rasuli. Na nilipoenda kwake ili kumueleza, alinikataa kwa maneno makali na akaniambia kwamba mimba sio ya kwake. Najaribu kuwaza mimi mimba nitaieleaje nikiwa mwenyewe na sina hata pa kwenda.
Mwalimu, mimi mwanangu nilishamsamehe. Kinachonitia uchungu ni kifo cha mume wangu. Kwa kweli kifo cha mume wangu kinanitia uchungu sana. Amekufa hali ya kupambania mtoto wetu asome, lakini katika kupambania mtoto wetu asome, hatimaye ndio imekuwa chanzo cha umaiti wake. Sasa sifahamu yeye amekufa hali ya kuwa amemsamehe mwanae au la. Hicho kwa kweli kinaniuma sana. Kama amekufa na kinyongo, inawezekana mtoto wetu akaendelea kupata shida hapa duniani. Kwa kweli hayo ndio masikitiko yangu mengi mwalimu, kuhusu mtoto wetu.
Pole sana Mama Marka kwa kumpoteza mume wako.
Asante.
Najua una machungu makubwa sana, lakini naomba tuwe na subira. Kifo tumeumbiwa sisi binadamu.
Na yawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia hilo liwe pito lake la kifo chake, lakini pia yawezekana ni mwanao ndiye aliyesababisha. Yote kwa yote, naomba umsamehe binti yako.
Sawa mwalimu.
Waswahili wanasema hivi, alipangalo Mungu halina makosa, kwa sababu yeye ndo aliyetuleta duniani na yeye ndiye anayeturudisha kwake. Mama, hilo swala la shule,
Ndio mwalimu.
mimba sio tatizo. Sasa hivi tusubiri tu Marka ajifungue. Akijifungua salama, basi atarudi shule.
Asante mwalimu.
Na huyo mpuuzi aliyesababisha masomo yake yakayumba, akashindwa kuendelea na shule, kwa vyovyote vile inabidi tufanye juu chini, akamatwe, atiwe nguvuni ili aende akatumikia adhabu yake ya kifungo. Na hii iwe fundisho kwa wapuuzi wote ambao hawajali masomo ya mabinti. Mama Marka, mimi nikusihi tu, punguza majonzi, huzuni, mawazo yatakusababisha upate ugonjwa, pengine ukapata pressure na ukasababisha ikawa chanzo cha kifo chako. Hivyo kumwacha tena Marka awe peke yake, abaki mkiwa. Kwa hiyo lililotokea limetokea, kuwa na subira, endelea tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kule aliko mume wako asamehewe na Mwenyezi Mungu, lakini pia endelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili kama marehemu amekufa na kinyongo, basi aweze kumsamehe binti yake kule aliko.